Mganga bana, mimi nimekuja nina shida. Yaani nina shida kweli kweli yani. Sasa kanielekeza rafiki yangu yule Mwarabu kwamba nikija kwako wewe unasaidia sana watu mganga. Bwana mimi nina shida ya kitu kimoja. Maana nina shida kweli kweli pale kazini bwana, mimi mwalimu bwana ananizingua kweli kweli. Unajua mimi ninafundisha pale, lakini kuna mwalimu mkuu huyo bwana anasumbua sana yani. Yaani anasumbua, alafu mimi nataka kile cheo kile. Sasa tunafanyaje bwana? Nataka kile cheo mimi ndo niwe mwalimu mkuu, nilipwe mahela eh. Maana nimechoka hii hela ninalolipwa ujue. Ndo maana nilivyoelekezwa kwamba kuna mganga mashuhuri, nikaona kweli wewe ni mganga, maana jinsi ulivyo ulivyo kweli wewe mganga mashuhuri. Bwana mimi nina shida kweli kweli ujue.
Oh, sawa sawa, sawa sawa. Ondoa shaka bwana. Shida yako hapa imeisha. Mimi ndo ananiita mganga Kivuruge, mganga kutoka kule milimani Moro. Moro moja hiyo. Yaani mimi nitakufanya wewe utake kile unachokitaka. Si unataka walimu mkuu wewe? Basi nitakufanya uwe mwalimu mkuu yani. Utakuwa mwalimu mkuu, utapiga kazi miaka yote yani. Si utaki kushika chaki, au sio? Basi utakuwa mwalimu mkuu yani. Kwa hiyo umejiandaaje sasa hapo kifedha? Mimi nitakutibia, nitakupa madawa, kila kitu, yani utakuwa mwalimu mkuu yani wewe mjinga eh. Au utafundisha kinyama yani, utapiga hela kweli kweli yani, afu watu watakuheshimia yani, afu ndio kila kitu utakuwa ujue.
Ondoa shaka bwana kuhusu pesa bwana. Hapa pesa zipo bwana. Na ndo maana hii pesa yangu hii ya ualimu nataka nilete kwako. Na ndo maana nataka kuwa mwalimu mkuu. Najua kwenye ualimu mkuu pale kuna hela chekwa chekwa. Kwa hiyo bwana sasa wewe mimi nataka pale ndo niwe kiongozi yani. Yaani nataka pale niwe mwalimu mkuu yani. Watu wote mimi waninisikilize mie. Kwa sababu ualimu ukiwa kawaida unadharaulika. Sasa mimi ndo sitaki. Kwa hiyo mimi nataka yule pale cha kufanya sasa. Cha kufanya sasa yule tumpe tege. Yaani maana yake yule tunampiga tege. Maana yake akitoka zake nyumbani kule akifika pale tu akipanda juu gorofani tege hilo. Basi akipata tege yule satarudi. Sasa akipata tege yule atakuwaje tena kazini? Kwa hiyo bwana mimi nataka nikae nafasi yake pale bwana mganga, nisaidie bwana. Najua waganga kutoka Moro moja bwana hatari.
Sikiliza sasa nikwambie. Mimi nataka hiyo haina shida. Na kufanya sasa kaniletee ngozi ya nyoka. Umenielewa bwana? Yule nyoka mwekundu yule. Leta ngozi yake. Yaani yule nyoka ukishaita ngozi yake sasa, tafuta na mayai yake. Tafuta na mayai yake. Faster faster ulete. Faster ukishaleta tu ngoma imeisha hiyo. Alafu tafuta kinyesi cha mjusi. Ukipata kinyesi cha mjusi, ukipata na jani la kipepeo, tafuta vyote vilete hapa. Lakini kama hauna vyovyote, basi toa milioni 4. Vyote mimi nakufanyia kazi yako. Wewe unakuwa noma. Yaani pale shule pale, yaani wewe unakuwa kivuruge hatari yani. Yaani kwanza ile mwalimu mkuu muingia nini mnadunda nini, kila mtu anakuchekicheki nini pale, inakuwa haina noma wala nini. Sikiliza wewe jamaa, mimi namtoa tege faster tu. Sina ile tege la utegeni, wanasema utegeni mama we, wa utegeni utegeni. We, aya, acha bwana we.
Ngoja. Hivi sasa we mganga una akili kweli wewe? Yaani unanituma mimi polini nikachukua habari za nyoka. Mimi na nyoka wapi na wapi? Wewe ndio unatakiwa uende huko polini bwana ukachukua hivyo vitu. Alafu unataka nikupe hiyo milioni 4. Ngoja nikuulize kwanza. Nikishakupa hiyo milioni 4 mshahara wangu utakuwa shilingi ngapi? Kama nakupa milioni 4 sasa, alafu nakuwa mwalimu mkuu. Umeona bwana? Nalipwa shilingi ngapi? Nitapata faida au ndo napata hasara kutoa hiyo milioni 4 yote? Mimi sifanyi kazi kama hiyo, ujinga kama huo mimi siufanyi. Nishakuona wewe unapenda pesa. Sasa na mimi mwenyewe natafuta pesa. Nitakupaje hiyo hela yote wakati kazi yenyewe sijaipata? Mtoe utege kwanza alafu hela baadaye bwana wewe.
We, sifanye hiyo kazi, sifanye hiyo kazi mjinga. Kwani mimi ndo nimekuita? Wewe si mwenyewe umekuja. Wewe unadhani kuna vitu vya bure bure, unataka kumtoa mtu kazi alafu wewe upate kazi, si ndo maana yake? Kama unataka kumtoa mtu kazi na upate kazi, maana yake lazima utoe kazi. Kazi ndo kazi, kazi ndo hela. Kwa hiyo toa hizo hela tukufanyie kazi. Wewe mjinga nini? Unaona sana vitu vinakuja rahisi rahisi tu, eti wewe mtoa utege. Kaza babu, kazana na wewe uchaguliwe walimu mkuu. Unadhani maisha yanakuja rahisi rahisi tu mjinga, eti mtoa utege. Fala utege. Kazana na wewe, pambana na wewe upate. Unasema vitu vya watu, unataka vitu vya watu kirahisi rahisi tu mjinga. Nani kakwambia mimi mganga? Mimi mwenyewe naishi mjini mjini hapa. Ungetoa hiyo hela yako ningekupiga mshamba wewe.
Umesikia dada? Atabari umesikia brother? Nataka unipe nini ujue, nataka uniwekee makwazukwazu yote, yaani kuna bia tena kalikali ndo nataka nikaweka kwenye friji yangu. Kila wikendi napiga piga kwa sababu usitaki yani kwenda ile baa yani kupoteza hela nini. Anaambia shingapi kama ikichukua kisungura na vitu vingine konyagi nini vyote kama uzaji yale kama nataka nini wanataka tani moja yani nataka ile unifungia kutosha na kuweka kwenye friji yangu ikajaa.
Halo, nakwambia wewe koma wewe. Jicho lako kama lioni vizuri hapo. Hapo kadhania kila mtu madada. Au shazoea kaunta na watu kaunta watu wanakaa madada. Sasa bwana haina shida bwana. Maana na wewe kama umesema umeteleza basi umeteleza ni sawa. Hivyo vitu vipo bwana. Kama unataka kisungula, unataka kitoti, vipo vyote. Kama unataka fulu, vipo 300,000 ndakuuzia 300,000 vyote unajaza kwenye friji yako, unatulia, una relax mwenyewe, unajibwedea. Sasa wewe sema sasa, nataka nikupatie au nikuchanganyie mixer, wewe tu mwenyewe maamuzi yako. Umeona bwana?
Ola leo basi shakuomba msamaha bora kama mtoto wa kike shakuomba msamaha kwa mbele nimekosea. Sasa hiyo 300,000 hiyo sawa bwana, nikusanyie vitu vyote bwana, nakupa hiyo hela. Mimi bado nataka kweli nikajibwedea, nilizaki sana tena kubaa. Bado kusanya vitu vyote hapo nipatie bana, nitakupatia hiyo pesa, hakuna shida. Pesa kwangu sio sababu, sio tatizo. Tatizo mimi nataka kila siku yani niwe tilalila, tilalila, yani nilewe, nipate vitu dunia nione inazunguka, yani mwanzo mwisho, wanasema mwanzo mwisho, najibwedea. Kama anavyosema wenyewe, ai hatari ujue wewe.
Asa bwana nipe tano uteremka chini kidogo. Ah, umeticha wewe bwana, umeticha kweli kweli. Yaani nimekukubali kwa staili hii, yaani nimekukubali sana. Yaani kama unataka kufanya vitu, unataka kuhangaika hangaika, unataka tu mtelezo, basi wewe ngoma umeshinda. Yaani wewe ni hatari sana. Basi ngoja nikukusanyie. Basi nipatie kwanza hiyo hela 300,000, alafu nikukusanyie hivyo vitu vyako utembee navyo chali yangu. Mimi mwenyewe nyumbani hivyo vitu vipo, lakini nakunywaga ile kwa kuibia ibia. So unajua tena mama mtu pale akiniona pale anaanza kuleta habari zake. Unajua siku kule kwetu tushazoeaga mbege. Sasa huku mambo ya ile iko sana. Lakini mbege za hivi kulu ile mwanzo mwisho, yani tunapitua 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 alafu tunakaa sawa. Basi sawa, wewe basi nigee hiyo hela alafu nikukusanyia hivyo vitu. Si unajua kwanza nigee hela nikukusanyia hivyo vitu bwana.
Wajua nini tunaongea kiume sasa siri yako usimwambie mtu yoyote, acha umbea na nacho kila mtu asikie ni siri yako. Si wanaume na kwa wanaume tu. Sikiza sasa, nige hivyo vitu nakopa. Nige hivyo vitu nakopa, alafu mimi nitakulipa hata kwenye simu, utanipa namba yako nitakutumia. Hiyo ni siri kati yangu mimi na wewe. Wewe nikopeshe tu bwana, kale kitu gani? Kesho kutwa nini kwenye simu nakutumia. Kile siri ujue hiyo hela sina, lakini nitakupa tu. Nikopeshe, imekuja kwa ajili ya mkopo.